Yeah, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali ulipo, nimekuja na ishara za kutambua kwamba Roho Mtakatifu ameondoka ndani yako au ameondoka kwa mtu ambaye alikuwa anamtegemea, alikuwa amemtumaini. Utajueje kwamba Roho Mtakatifu ameondoka ndani yako? Au utajueje Roho Mtakatifu ameacha kusema na wewe au ameacha kuzungumza na wewe? Zipo ishara kadha wa kadha au sababu kadha wa kadha ambazo utakapoziona utaelewa au kutambua kwamba Roho Mtakatifu ameondoka ndani yako. Sasa hizi ni ishara. Ishara ya kwanza ni pale ambapo utakuwa unaona ukitenda dhambi au ukiongopa, ukiongea uongo, ukizini, ukitukana, ukiwasema wengine vibaya. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako utaanza kuona moyo wa kujuta. Yaani ukiongea tu uongo, utaanza kuona moyo unajuta. Ukienda kuzini, ukianguka katika dhambi za zinaa, utaanza kuona moyo wako unajuta, unaugua. Au ukiona umeongopa, umetukana wengine, moyo wako wa kumpenda Mungu, ibada tena umeacha, utaanza kuona ndani yako moyo wako unaugua. Ukiona ishara za namna hiyo, jua kabisa mlango wa rehema bado uko wazi kwako. Au jua kabisa mlango wa toba bado uko wazi kwako. Sasa ukiona ishara za namna hiyo, jua kabisa Mungu bado anakupenda, bado anakuhitaji. Ukiona umefanya dhambi alafu moyo wa kujuta kwamba nimefanya hili kosa lakini ndani yangu najisikia kujuta au najisikia kuugua. Ukiona hizo ishara, my friend, jua kabisa Roho Mtakatifu bado yuko ndani yako, anataka utengeneze. Lakini ukiona unatenda dhambi na unasema umeokoka, unatenda dhambi wala moyo wa kujuta haupo, yani kama zinaa, we kwako zinaa umeihalalisha kama sio dhambi, uongo umehalalisha kama sio dhambi, yale matendo, zile dhambi ambazo mwanzo ulikuwa unaziogopa, ulikuwa ukifanya unasikia kulia na kuugua, alafu ukafanya ukaona roho ya kujuta, roho ya kuugua imeondoka, jua kabisa Roho Mtakatifu ameondoka, umebaki wewe kama wewe. Hata kama ni mtumishi, unahudumia watu, unaombea watu wanapona, unaimba, unatumia kipawa chako, Roho Mtakatifu anapoondoka mahali, aondoki na kila kitu. Nisikilize. Roho Mtakatifu anapoondoka mahali, aondoki na kila kitu. Anaondoka yeye kama kuna vitu alikupa karama ya kuimba, karama ya kuhubiri, karama ya kuomba, karama ya kufundisha. Sio kama hivyo vitu vyote ataondoka navyo, no. Ataondoka yeye kama yeye, atakuachia tu mamlaka. Unajua Yesu alivyokuwa duniani, anaishi hapa duniani, alikuwepo anatembea yeye na mamlaka na Roho Mtakatifu. Ila mitume wake alivyokuwa akiwatuma waende kuhubiri habari njema, akasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na wagonjwa nao watafanyaje? Watatoka hayo mapepo, magonjwa yataondoka. Kitu pekee ambacho Yesu alivyokuwa hai aliwapa wanafunzi, aliwapa mamlaka, lakini hakuwapa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani yako ukiona unatenda dhambi alafu unaona ni hali ya kawaida, na ni mtumishi unasema mimi mbona nazini lakini mapepo yanatoka, mbona nahubiri lakini mapepo yanatoka, mbona naimba lakini mapepo yanatoka, bado upako upo. Kwa hiyo zinaa sio dhambi, uongo sio dhambi, kiburi sio dhambi. Nisikilize, Roho Mtakatifu anakuwa ameondoka ndani yako, anachokuachia, anakuachia mamlaka tu ubaki nayo. Kwa sababu mamlaka ni ile unaamuru zile falme za giza na nini, kwa sababu ni kitu Mungu alichokiacha na alikiahidi kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo ukiona ndani yako hofu imeondoka, unatenda dhambi, hofu imeondoka, my friend, jua kabisa Roho Mtakatifu hayuko hapo. Inatakiwa utengeneze mapema, umrudie Mungu haraka, umwambie Mungu natubu, Roho wako Mtakatifu ameondoka ndani yangu. Kwa hiyo watu wengi leo wanasema wameokoka, lakini kusema za kweli imekuwa tu ni kama fashion. Anaishi katika wokovu kama fashion, anatenda dhambi, anamchukiza Mungu, anatenda matendo mabaya, amekuwa na kiburi na dharau. Ile hofu ya Mungu haipo. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 5, maandiko yanasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Hapo ndio ninapopapenda. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Maanake ni wapi ulipoangukia? Kumbuka.
Tubu. Ukisha tubu, alafu anasema ukishatengeneza sasa, ukishatengeneza na Mungu, anza kuyaishi yale matendo ya kwanza. Mtu ambaye anapokuwa ameokoka, amempokea Roho Mtakatifu, anakuwa na amani, anakuwa na upendo, anakuwa na haki, anakuwa na yale mambo mema Mungu anayoyataka. Sasa Mungu pale anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayatengeneze yale matendo yako ya kwanza. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kwa hiyo kama ndani yako unaona una hali hiyo na unaona unasema umeokoka, watu wakikuona wanakusalimia, Bwana apewe sifa, shalom, Bwana Yesu atukuzwe, haleluya, maranatha na nini, salamu zote unasalimiwa za utakatifu, lakini kumbe ndani yako unajijua kabisa kwamba hapa Mungu mimi ameniacha. Sasa nini ufanye? Unapoona hali ya namna hiyo, tumia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 5, anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Toba pekee ambayo Mungu anaipokea mpendwa, sio toba ya kuongozwa kiliturujia. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee. Pale anayetubu ni yule kiongozi wako. Toba ya kweli ni ile ambayo wewe kama wewe unaitubia. Ndio maana Petro alipomkosa Mungu, alipomkosa Yesu, jambo la kwanza ambalo alilifanya, maandiko hayaonyeshi mahali popote kwamba alienda kuongozwa sala ya toba. Maandiko anasema akaenda akajitenga sehemu, akaanza kutubu. Mungu naomba nisamee, Mungu naomba nirehemu. Hiyo ndiyo toba pekee Mungu anayoikubali. Toba, mtu anatubu kutoka moyoni, anatubia na kujutia yale maovu aliyoyafanya. Hiyo ndiyo toba Mungu anayoitakabali. Kwa ukiona ndani yako na hali ya namna hiyo, my friend, hebu nenda mbele za Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa mapendo. Mbele yetu kuna njia mbili, kuna uzima wa milele, kuna jehanamu ya milele. Tena hakuna kitu kibaya kama ulikuwa umeishaijua kweli alafu ukaja kuanguka, ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo ukiona ndani yako na hali ya namna hiyo, hofu ya Mungu imeondoka, Roho Mtakatifu ameondoka, kwa hiyo inatakiwa uingie kwenye roho wa matengenezo, kumwambia Roho Mtakatifu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu, ninaungama, ninaomba msamaha. Mungu wa rehema atakusamehe na atakutakasa na atakuuisha tena. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom, Maranatha.